Kile ambacho naweza nikasema na kwa lugha ambayo pengine kila mmoja anaweza akaelewa na vijana wote wanaweza wakaelewa, ningesema ya kwamba ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, tena ni mbovu. Yaani sioni kitu ambacho naweza nikasifia, eh? Sioni cha kusifia kwa sababu kwangu mimi sio vema viongozi wakiingia katika hizi viti ama wakipata hizi vyeo, wakiingia katika maofisi, alafu wakati last minute, wakati ambapo wanaona ya kwamba tunakaribia kwenye debe tena, ndio sasa wanaanza kujitokeza, ndio sasa wanaanza kupatiana patiana vitu hapa na pale. Hiyo tunaweza tukasema ni kama kupatiana hongo, eh? Ni kama kuwafunga watu mdomo, na ndio kwa sababu ningesema ya kwamba a very good example ilikuwa set by Ol Kalou wakati walikuwa wanapokea, kwa sababu ni haki yao kupokea, because at the end of the day it is their taxes. Hii ni ushuru yao. Kwa hivyo hata sasa kitu ambayo ningependa kusisitiza, niambie wakazi wa Busia County, wakati wanaleta, chukua, usikatae, usiweke hasira mbele, eh? Kwa sababu unajua wakati mwingine ukifikiria ama ukiwaza, ukitumia hasira hausaidiki. So any goodies that they're going to bring, because this is the time that they want to come with goodies. And this is the time that we are saying it is one term, you know. So the goodies we will take. Wakileta hizo matamutamu, hizo maposhoposho, tutakula, tutafurahi, tutameza. Walete, walete mpaka meli, walete, watuletee mpaka chopa hapa Busia, eh? Lakini ni mbaya. And this time around it's gonna be different. It's gonna be different, and I'll just urge our people to be more strong, to be more vigilant, you know, and to make the right decision. And of course, what is the right decision? We are sifunated, all of us, we are sifunated. As Western people would want it to be a block. Hii mambo ya kuhongwa hongwa na soda na mkate hatutaki. Mambo ya kutuletea maziwa sijui na unga hatutaki. Tutachukua, tutakula, lakini bado tunasisitiza ya kwamba it is one term. Ni mbaya, imeharibika. That's it.